Aina gani ambao unakataa hadithi ya Buhari unasema kuwa hiyo haiko?
Si mnamuona? Si mnamuona huyu?
Yeah.
Peana.
Hiyo ni kitu ya Google, hiyo hadithi. I told you the hadithi ndio iko hapa.
Hebu haya, peana maiki kidogo.
Siwezi nikaisoma hapa kwa muadhara
Sawa, peana maiki, peana. Rudia aya yake. Yaani wewe mzee umekuja na uongo hadharani. Tatizo ya Wakristo uongo mingi na huwa yaani hamuna hata aibu mkidanganyana. Wapi Muhammad kaongeza Qurani? Muhammad anaambiwa na Allah angeongeza Qurani, mishipa yake ingekatwa yote. Wewe Muhammad hajaongeza chochote. Na Muhammad hata hajui chochote. Muhammad alikuwa anafunuliwa. Na Muhammad alikuwa anafunuliwa kitu ndiye anasema. Sasa wewe alafu nikufunze kitu moja wewe mzee, lazima utangulishe Qurani ndio hadithi ikuje. Hadithi haiwezi tangulia Qurani. Hiyo haiwezi. Kwa sababu Qurani ndio muongozo wa watu. Na wewe ungekuwa mjanja, ungekuja na hiyo hadithi Muhammad kaongeza aya. Lakini maneno yako hiyo kunja, weka kwa wallet, weka kwa mfuko ya nyuma. Soma hiyo.
Inasema hivi
Usilete hapa maneno yenye ya kichwani wewe.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Mambo ya kichwani ni ya football.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Haya, mimi ndio niliteremsha Qur'an.
Peana maiki rasta. Rudi ile 79, hatukimbiani.
4:79
Hatukimbiani rasta. Wewe unafaa uniambie si Mungu katuma Muhammad ni fulani. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Mimi nimeshakwambia aliyetuma Muhammad ni Mungu. Sasa ati sijatoa aya. Ati sijatoa aya. Wewe rasta wewe, unataka aya kufanyaje? Ubishi ni wa nini? Rudi aya.
Inasema hivi, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Umefanya haya, umefanya mambo hata yakakufikia hayo, nasi tumekupeleka kwa watu uwe kuwa mtume.
Hata ndio. Mpatie. Wewe ukauliza ni nani huyo? Na mimi nikakwambia ni nani?
Wanaosema nasi. Ukasema kwa maneno yako, ukasema ni Mwenyezi Mungu.
Nikasema haya sasa wewe sawa, subiri sasa.
Pole pole, si mimi ndio nauliza swali. Haya, endelea.
Sasa wewe kama si Mungu kamtuma ni nani?
Haya, pole pole. Kwanza tumeelewana si Mungu.
Wewe tu mimi subiri wewe. Tia na maiki tena arudie. Usisumbue rasta na kupoteza muda. Nimekuambia hivi, wewe umeuliza nasi ni kina nani? Nikakwambia ni lugha inatumika tu pale. Ni Mwenyezi Mungu kamtuma Muhammad. Wewe kwa usomi wako unafaa utoe aya, si Mungu ni fulani. Ama sivyo inavyokuwa Islam.
Kabisa,
Toa andiko, si Mungu kamtuma Muhammad. Tumalize hii kesi.
tujue ni nani.
Kama hauna pia unasema hauna, si lazima.
Inasema hivi, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ndio. Hebu tulia Omari. Mimi nampa aya tu moja. Amesema sijatoa aya. Hebu 33:40.
33:40.
Ehe.
Haya inasema hivi 33 ni 40
Ndio. Na rasa hiyo swali imekufa. Kama huna mwingine pasipokuwa Mungu, umekufa. Kwa sababu Mungu ndiye anatumana. Kama Paulo yeye alitumwa na Mungu wako, hiyo ni ya kwako. Soma hiyo.
inasema Muhammad si baba yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu.
Ehe. Ndio. Ndio. Mpe. Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Sasa wewe nipe andiko, si wa Mungu. Basi.
Asante. Haya niliyotoa kwanza ya kwanza inasema kuna aliyemtuma na Mwenyezi Mungu alikuwa anashuhudia.
Mungu ni shahidi.
Pole pole alikuwa, kwani mimi nimekuja na hizi vitabu? Si nimezipata hapa.
Ehe.
Na imesemaje?
Ehe.
Mwenyezi Mungu alikuwa anashuhudia, alikuwa shahidi.
Kufanya
Wewe anashuhudia Muhammad akitumwa na kundi linalojiita nasi.
si ati anashuhudia Muhammad akitumwa.
Haya tusome.
Mpe asome.
Acha tu nisome. Sinajua kusoma.
Soma 79. Na Mungu ni shahidi, si anashuhudia.
479 Qur'an. Ni sawa, shahidi kwani kazi yake ni kufanya nini?
Fanya haraka. Wewe utaniambia kama Rasta, wewe utaniambia kama Mungu hafai kuwa shahidi, Muhammad ni mtume, pia utaleta ni nani shahidi?
Si shahidi anaona? Yes. Sijasema yeye si shahidi.
Soma kwanza.
Nimesema alishuhudia.
Soma.
Na alipokuwa anashuhudia, haya sawa, niko hapo.
Soma aya.
Haya 479. Niko hapo An-Nisa.
Na unanyang'anyana kazi yenye uwezo.
Haya nimefika. Haya inasema Jema lililokufika limetokana na Mwenyezi Mungu. Kwanza angekuwa ni Mwenyezi Mungu anaongea angesema jema lililokufika limetoka kwangu, lakini siendi hapo, pole pole. Na ovu lililokusibu limetokana na nafsi yako. Nasi tumekutuma kwa watu ili uwe mtume.
Ehe.
Wanaomwambia jema lililokufika limetoka kwa Mwenyezi Mungu, wanawaambia nasi tumekutuma kwa watu ili uwe mtume.
Ehe.
Na kiunganishi na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Inamaanisha hawa ni watu wawili tofauti ama nafsi mbili tofauti. Kuna aliye shahidi na aliyetumana. Na mimi swali langu likawa, Mwenyezi Mungu amesemekana yeye ni shahidi wa kutosha. Huyu anayejiita ama hawa wanaojiita nasi ni kina nani?
Nikakujibu nini?
Ni Mwenyezi Mungu.
Ah, wewe ukasema si nani?
Si Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa hii aya.
Aya, nani sasa?
Kabla nitoe ni nani, tumeelewana si Mwenyezi Mungu.
Na nani?
Kama ni Mwenyezi Mungu, mbona haisemi nasi tumekutuma kwa watu ulio mtume na sisi ndio mashahidi? Tuamini ni Mwenyezi Mungu.
Subiri, subiri kidogo. Ili tujue mtu ni mtume, nani anafaa kuwa shahidi?
Ili tujue mtu ni mtume ni Mungu,
Asante. Kwa hivyo Muhammad anajua yeye Mungu ni shahidi kwamba yeye ni nani?
yeye ni mtume.
Sasa wapi Mungu anakanusha Muhammad si mtume?
Swali nzuri hapo ni kwamba wapi Mungu anasema nimekutuma ewe Muhammad ama nimemtuma Muhammad?
Ah, ewe rasta. Kwanza subiri, subiri, ati hakuna.
Hakuna, kwanza hiyo hakuna.
Hakuna nini? Hakuna nini?
Hiyo umeona hapo neno Mwenyezi Mungu.
Peana maiki hapo.
Haya, toa aya. Mwenyezi Mungu anasema nimemtuma Muhammad.
Peana maiki. Sasa umeshashindwa na hoja, unatulia. Wewe kukanusha hii si Mungu amemtuma Muhammad, ungetutolea ni nani? Na lazima Mungu awe shahidi kwamba Muhammad ni mtume. Wewe ungetoa fulani ndiyo mshahidi. Lakini kwa kuwa wewe kazi yako ni kugoogle na kutaka kubishana ili uonekane na watu ati unajua kubishana na Waislamu, huko hatuingii. Mimi nimekwambia Muhammad ndiye alituma Mungu na Muhammad ndiye shahidi, Mungu ndiye shahidi kwamba Muhammad ni mtume. 20:13 Sura Taha. Soma hiyo.
20 ni 13.
Isikilize hiyo wala sio ya ingine. Fanya haraka kijana.
20 ni 13.
Rasta una hoja kuhusu Muhammad, una hoja kuhusu Uislamu, una hoja. Ungekuwa ni hoja singetoka kanisani. Na ujue mimi nimekaa kanisani kukuliko.
Haya.
Soma hiyo.
Inasema hivi, nami nimekuchagua kuwa mtume anayo.
Ehe. Ndio. Mpe. Nani kachagua Muhammad awe mtume?
Haijasema ni nani, haijasema tu nani.
Mpatie maiki, mpatie maiki. Maliza.
Inasema nami nimekuchagua kuwa mtume, basi yasikize unayoletewa.
Ehe. Ndio. Mpe. Mungu amechagua Muhammad awe mtume na asikilize anayofanya.
Sijaona hapo Mungu.
Peana maiki. Unajua mimi sasa sitaki unipeleke hivi hivi. Ulikuwa unadhania hiyo haya hakuna. Tangu ukae kwa hiyo kiti. Wewe ulikuwa unajua Mungu ndiye amemchagua Muhammad awe mtume na akaambiwa atulie tu, kazi yake ni kusikiliza. Na ndio unasikia Muhammad akiteremshiwa. Alafu ngoja nikwambie, Muhammad alipokuwa anatokewa na Jibril, Jibril angeambia Muhammad kama ni yeye anamwambia, Muhammad angejua Jibril kwamba ndiyo Mungu. Lakini lazima Jibril angeripotia Muhammad kuna Mungu. Hiyo aya inakuchanganya, ati wema uliokufikia. Hayo maneno nani anasema? Hujui. Unataka kubishana. Lazima ujue kuna mwenye alikuwa analetea Muhammad text, na lazima Muhammad angetulia asikilize. Usimpe maiki. Rudia hiyo andiko.
Inasema nami nimekuchagua kuwa mtume.
Ehe. Ndio. Mungu ndiye amechagua Muhammad akuwe mtume.
Inasema basi yasikilize unayoletewa, yanayofunuliwa kwako.
Ndio. Ndio. Unaona, Muhammad asikilize tu anayofunuliwa. Ndio unasikia Muhammad hakuwa anasema kwa matamanio yake, alikuwa anafunuliwa. Yeye alichaguliwa afunuliwe. Kwa hivyo usikimbie, usimpe maiki, mpe Daudi maiki. Unabisha sana wewe, mbishi kabisa. Wewe una haya kwamba Mungu hajatuma Muhammad. Ungekuwa na haya Mungu hajatuma Muhammad, ningekubaliana na wewe, lakini huna. Unataka kubishana tu. Unajua rasta huyu nilikuwa naye kijana wake moja. Ukaona ndugu yako atasilimu, siku hizi ukuji naye kwa mihadhara. Ule ndugu yako. Si ulijua atasilimu wenyewe rasta, ukajua umuachi. Daudi, habari Daudi.
Niko salama.
Naam, leo tulikuwa tunatoa utabiri wa Muhammad katika vitabu vya kitambo.
Ndio.
Sasa sijui una swali gani wewe leo?
Kwanza nimewasikiza, ndio anasema swali langu litatoka tu hapo katika hiyo maongeo yenu na Rasta.
Swali lako yani. Oh.
Nimesikiza jinsi ambavyo mmezungumza na kwa mujibu wa jinsi ambavyo ama katika conclusion yangu Allah sio Mungu wa kweli.
Aha.
Hiyo ndio nimeconclude.
O, Allah si Mungu.
Si Mungu wa kweli.
Andiko gani?
Kwanza msomaji atatusomea 92, anze 91 Qur'an.
91 ngapi?
Hata anaweza weza moja.
Kwamba Allah si Mungu wa?
Subiri, nimesema Allah kwa mujibu wangu.
Nataka Daudi, nataka maneno yako, maneno yako, maneno yako.
Sawa, hivyo hivyo utapata jawabu. Mimi siamini Allah kana kwamba ni Mungu wa kweli, na nimerudia.
Nisikilize kidogo. Sawa, nisikilize kidogo. Hapa narudia tena.
Rudia tena.
Kujitetea ni kotini, imani yako kanisani, yangu msikitini. Statement hapa polisi iko hapa. Na hapo kuna nini mbele yako?
Naiona hapo. Ndio hii Qur'an ndio imeandikwa.
Ukiongea unatoa nini?
Andiko.
Wapi Allah si Mungu wa kweli?
Asome.
Haya, mpatie.
Inasema hivi, na hapa kwa mchana kuliko uliotangulia, na Mola wako atakupa mpaka uridhike.
Mwambie mrudi chuma kidogo. Aha.
Inasema na hapa kwa usiku unapofunika kila kitu, na kwa mchana uangazapo, kwa aliyeumba kike na kiume.
Aha.
Inasema kuwa mali zenu ni mbali mbali na jaza yenu itakuwa mbali mbali.
Sasa hii aya katika 91 inasema kwanza, hii ni uhai ambao Nabii Muhammad ameteremshiwa.
Aha.
Mwenye kumteremshia wahi anamwambia hivi, anaapa kwa aliyeumba kike na jike. Ingekuwa yeye ndiyo mwenye Mungu angeapa kwa nafsi yake, lakini anaapa kwa yeye
Kidogo umesema aliyemteremshia ndiye anafanya nini?
aliyeumba, ndiye anaapa.
Nani aliyemteremshia?
Si Allah ndiye anamteremshia.
Wapi?
Nani kwani Qur'ani ni ya nani?
Ndio kuuliza wewe.
Kwa mujibu wenu, ngoja. Kwa mujibu wenu Allah, Qur'ani imetoka kwa Allah.
Taratibu Daudi, usijichanganye, tuende taratibu.
Subiri, subiri. Subiri. Umethibitisha Qur'ani ni ya Allah.
Ehe.
Sawa?
Ehe.
Mimi nikatoa aya inasema
Eh.
katika Qur'ani Allah anasema anaapa kwa aliyeumba kike na kiume.
Ehe.
Sawa?
Eh.
Si kwa nafsi yake. Kwa hivyo kuna yeye aliyeumba. Na ndiposa nikasema Allah sio Mungu wa kweli kwa sababu anaapa na yeye aliyeumba.
Ehe. Eh. Sasa na mimi nikasema, ukisema kwamba Allah si Mungu wa kweli, tunahitaji nini?
Naam. Ndio hiyo.
Hiyo mpe arudie.
Arudie.
Mpe arudie iseme Allah si Mungu wa kweli. Wewe nimekuambia maneno yako uchunge sana. Ukiongea mimi naichukua tu nikiweka. Kwa hivyo usikuje ukageuza. Kama lazima useme pole ndio uulize swali, lakini kama huna lazima utoe aya, Allah si Mungu wa kweli. Lazima utoe. Soma.
Inasema na hapa kwa usiku ufunikapo.
Ehe. Ukifika mahali Allah si Mungu wa kweli usimame.
Inasema na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu, na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiume na kike.
Ndio. Eh. Ehe.
Kwa mali zenu ni mbalimbali.
Eh. Ehe, anataka Daudi.
Angalia hii aya ya Allah anasema anaapa kwa aliyeumba kike na kiume. Nani aliyeumba kike na kiume? Kwa sababu si nafsi yake, aapi na nafsi yake. Ingekuwa anaapa kwa nafsi yake, basi tungesema huyo ndiye aliyeumba.
Hiyo ndio swali yako, si ndio? Sasa mimi naomba kabla hiyo swali yako hujajibiwa, aya gani wewe Allah si Mungu wa kweli?
Ndio hiyo, kwa sababu anaapa kwa yeye aliyeumba.
Peana maiki.
Nimepeana.
Unajua sitaki uongo hadharani. Waislamu, hiyo aya inasema Allah si Mungu wa kweli?
Hamna, anadanganya huyo.
Eh? Mbona unadanganya ndugu yangu? Mbona unadanganya? Ungeuliza swali lakini si kuja kusema kwamba Allah si Mungu wa kweli na haya una. Matatizo ya watu wa kanisani ni hiyo. Hiyo ndiyo matatizo ya watu wa kanisani, kuja kujaribu kuongeza maandiko. Sisi haturuhusiwi kuongeza, wewe ongeza. Sasa wewe kwa sababu hata umekataa kuuliza swali ukaleta shutuma kwamba mimi nakataa Allah si Mungu wa kweli. Haya una. Haya una. Haya una. Hebu 3:16 Samueli wa kwanza. Sikiliza vizuri. Ungeuliza mbona Allah ape ujibiwe, lakini kukuja kusema Allah si Mungu wa kweli na una ushahidi, hapo hatuwezi kuelewana na wewe hata sekunde moja.
Samueli wa kwanza
Hatuwezi.
16.
3:16 inasema, bali Eli akamwita Samueli akasema, 14 inasema na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli.
14. Mpatie.
Anayo.
Mungu anaapa juu ya nyumba ya nani?
Kwa nafsi yake.
Rudia, mpe maiki. Rudia andiko. Rudia andiko. Mimi nataka tuende. Yaani wewe ukitaka tuende hivi tutaenda, ukitaka tuchezeane hivyo tutachezeana. Ujanja staki. Mambo ya kuongeza maandiko haisaidii. Nyinyi ngojeni huko muongeze kanisani. Rudia Omari.
Inasema, na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba
Ndio. Mpe. Hiyo nyumba ya Eli ni gani?
Kwani anaapa kwa nyumba ya Eli?
Ni gani?
Anaapa kwa nyumba ya Eli.
Nani huyo?
Wewe wacha ujanja, wacha ujanja.
Rudia tena, ampe maiki, mpe maiki, mpe maiki, ampe maiki, rudia.
Sikiza.
Ati mimi ndio nimeandika. Sikiliza vizuri.
inasema, na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli.
Yaani Mungu anaapa kwa nyumba. Mpe maiki. We Rasta, nimekwambia Rasta. Rasta tulia, acha mapepe ndugu yangu. Tatizo lako ni nini unarukaruka? Daudi, mpe maiki.
Nina mic.
Mungu anaapa juu ya nini?
Nyumba ya Eli.
Ala, kumbe Mungu anaweza hapa na nyumba.
Sikiza vizuri.
Sisikilizi, nauliza.
Sawa, unajibiwa.
Ehe.
Katika Biblia Mungu anaapa kwa nafsi yake.
Hapo siulizi huko kwa nafsi.
Hivi ngoja, anaapa kwa nafsi yake.
Najua kwenye unataka tuende. Hapo. Hapo anaapa kwa nafsi.
Hapa ameapa kwa nyumba.
Rudia tena, mpatie maiki.
Arudie.
Inasema, na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli.
Mpe, kuna nafsi.
Ameapa juu ya nyumba, si kwa nyumba.
Juu ya nini?
Juu ya nyumba, si kwa nyumba.
Haya.
Lakini pale aliapa wapi katika Qur'an tulisikiaje?
Subiri kidogo, pole pole.
Tunaenda pole pole, taratibu.
Nataka unitoe hapo. Kumbe Mungu wa Biblia anaapa ni juu ya nini? Sasa Rasta, hebu peana maiki kidogo. Hatuwezi kufanya muadhara hivyo Rasta. Kama unataka kufanya muadhara, kuja hapa nikupe maiki uongee. Huwezi kuwa tunaongea na mtu na wewe unamkochi. Wewe mwenyewe maskini kifo. Sasa unakochi nini? Unakochi nini Rasta? Unakochi nini? Acha ujanja Rasta. Na uache ubishi. Hebu badilishana na huyo mzee kwanza Rasta. Badilishana hapo.
Cha mzee akaribia hapo.
Nimekupiga marufuku Rasta hapo, usiongee tena. Tutakosana na wewe Rasta. Na wewe unajua tutakosana. Sitaki mchezo mimi. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kijana ameuliza swali kwa sababu hajui anataka kujibiwa. Lakini yeye hajauliza swali direct, kaleta tuhuma kwamba Allah si Mungu wa kweli. Nikakuitisha aya, wapi Mungu Allah si Mungu wa kweli? Ukasema ukaenda kwa mambo ya kuapa, ukakosa aya. Sasa kwa kuwa ulikosa hiyo aya, ili ujibiwe hilo swali lako, lazima uombe msamaha kwa kusema Allah si Mungu wa kweli na una aya.
Sasa Karanja, tuko na aya mingi tunaona pia Allah anaomba.
Usiniite.
Allah anaomba.
Anaomba nani?
Tunashangaa anaomba nani?
Hebu nioneshe moja Allah akiomba.
33:56.
Mpe maiki. Mpe maiki. Nauliza hivi, ulisema Allah si nani?
Sio Mungu wa kweli.
Andiko.
Kwa sababu tunaona karakta zake.
Si sababu, sikiliza, si sababu.
Subiri kwanza, anaapa na kisha anaomba.
Subiri.
Sifa ya kuomba ni ya wanadamu, sifa ya kusali ni ya wanadamu, si ya Allah. Allah atasali vipi?
Allah anaomba.
Si ndio? Si tunaona katika ndio mtatujibu sasa.
Anaomba nini? Mpatie asome.
Asome.
Wewe unakimbia. Ati umeona Mungu wako anaapa na nyumba unaruka. Na nakutolea anaapa tena na kitu kingine yenye wewe hujawahi kuona. Wewe unakimbia Qur'ani. Yaani kwanza someni Biblia kwanza. Mkimaliza Biblia nyinyi wote msikitini.
Hatari.
Soma hiyo.
Inasema hivi, hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rahma mtume na malaika wake wanamwombea dua vile vitendo vizuri alivyovifanya.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Basi enyi Waislamu mliopata neema hii ya kufundishiwa haya na mtume,
Ehe. Mungu anaomba nini? Umeona?
inasema msalieni mtume, muombeeni rehema na mumuombeeni amani.
Mpe. Wapi Mungu anaomba?
Haya, tusomee hii baruani.
Chukua maiki.
Tusomee baruani.
Sawa, peana maiki. Mimi Daudi hatuendi hivyo. Usirukeruke bana. Kama una hoja, chukua kwanza, subiri kwanza. Tulia kwanza Daudi. Umekuja hapa pupupupupu kichwa ikaharibika. Hata ujielewi. Hiyo haya hakuna mahali Mungu anaomba. Mbona akili yako ifanyi kazi? Mbona akili yako ifanyi kazi? Unataka kushinda ukiinsist kitu moja, kitu yenye hakuna. Eh? Unataka kuinsist kitu moja, kitu ambaye hakuna.
Kuna
Patie mzee maiki.
Anayo.
Mi mchezo staki. Chukua mzee maiki, amani iwe pamoja nawe.
Wewe pia
Sijajua jina yako mzee.
Moses.
Moses, asanti. Jana uliridhika kwamba Wakristo hawaendi paradise, ni kweli?
Kwanza kuhusu hiyo hiyo mada hapo, ikiwa tujatoka hapo,
Hiyo swali yako unaweka kwa hiyo mada.
ikiwa tujasahau bado kuhusu ni nani aliteremsha Qur'ani.
Ehe. Okay, sawa.
Ya.
Ehe.
Kwanza nitataka nisomee Quran 495.
495.
Ya.
Ehe, msomee mzee 495 aulize swali. Pia yeye atuambie si Allah aliteremsha Qur'an, ni mwingine.
Inasema hivi 495 inasema hawawi sawa Waislamu,
Ehe. Ehe. Daudi, utafute andiko Mungu anaomba. Ehe.
hawawi sawa Waislamu wanaokaa wasende vitani, isipokuwa wenye dharau.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hawawi sawa na wale wapiganao katika njia ya Mwenyezi Mungu na kwa mali zao na kwa nafsi zao.
Eh. Ndio. Eh. Ehe.
Inasema Mwenyezi Mungu amewafadhilisha katika cheo wale wanaopigana katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zao na kwa nafsi zao kuliko wakaao wasiende kupigana.
Ndio. Eh. Patie mzee. Hebu mpe Chalo kiti. Hebu mpeni Chalo kiti hapo.
Wakati hii aya ilikuwa inateremshwa,
Muislamu mmoja ampe Chalo kiti. Ehe.
wakati hii aya ilikuwa inateremshwa, Muhammad alikuwa amekaa karibu na sahaba wake ambaye ni kipofu ambaye anaitwa Umm Maktum.
Eh. Eh. Ehe. Chukua Chalo kiti.
Umm Maktum akamuuliza Muhammad, na sasa Muhammad, nabii wa Mungu, mimi ni kipofu, mimi siwezi nikaenda jihad. Kisha mara hiyo hiyo Muhammad akamuamrisha Zaid ambaye alikuwa ni mwandishi wake kuwa ati Zaid, hebu badilisha hiyo aya, ongeza kuwa wale ambao ni vipofu pia watakuwa exempted. Sasa swali langu ni kuwa huyu kipofu alimkumbusha nabii wa Mungu, nabii wa Mungu aliconsult Jibril na Jibril akaconsult Allah, sababu alibadilisha, aliongeza
Mm. Eh. Eh. Wapi aliongeza? Wapi?
aliongeza maneno ya kipofu. Ndani ya hiyo aya hakuna kipofu.
Wapi? Wapi?
Ya hiyo aya imesomwa.
Nani aliongeza?
Muhammad alimwamrisha Zaid kuwa ati Zaid, ongeza kuwa kipofu pia.
Wapi?
Soma hiyo hadith kwanza, niambie kuwa hii hadith haiko.
Kidogo.
Ndio Uislamu imesimama kwa vitu viwili, Quran na hadith.
Kidogo mzee. Tunaenda taratibu.
Sasa ukisema iko kwa hadith sawa. Ya.
Ukiongea nataka upime maneno yako na ujisikize kwanza, kwa sababu nitakurudisha kwa maneno yako alafu utanikimbia.
Ya. Ya.
Wapi Muhammad kasema hiyo maneno ya kipofu iongezwe?
Ya. Soma hiyo hadith.
Suitoe.
Wewe niambie hiyo hadith, nimekuambia I've quoted the hadith ama mjasikia?
Subiri, uitoe. Uliza swali yako wewe mzee, uliza swali.
Nimequote hadith. Ikiwa wewe ni mgeni kwa Uislamu, basi Uislamu umesimama kwa miguu miwili, Quran na hadith.
Uliza swali. Sawa ni
Ikiwa kitu iko kwa hadith, huwezi ukasema kuwa hiyo ni upuzi.
Wewe unajua kwamba kuna hadithi sahihi dhaifu?
Ya. Hii ni Bukhari.
Na kuuliza unajua?
Hii si hadithi ya Bukhari ninajua hiyo.
Sikia kwanza, sikiliza swali. Au unajua?
Ya.
Sasa ili tumalizane
Hakuna hadithi ya Bukhari ambayo ni weak ama sahihi Muslim.
vizuri. Hiyo hadithi imepokelewa na nani?
Ya. Haijalishi ni hadithi ya Bukhari ama sahihi Muslim.
Wewe lazima jalishe.
Enda usome tena.
Subiri kidogo.
Ikiwa hujasoma basi enda usome hiyo hadithi.
Hebu kidogo Rasta. Rasta, nimekuambia unyamaze Rasta.
Ya.
Ukuwe na nidhamu Rasta. Usirushe maneno mzee akiongea. Tafadhali Rasta. Ubehave ndugu yangu. Wewe mzee, uliza swali lako.
Ninauliza tena, kulingana na hii hadithi, Muhammad alibadilisha aya, aliongeza kitu.
Aha. Ndio tujue aliongeza wapi hiyo maneno.
Ya. Ya. Nimesha quote hadithi, au kusikia? Si ndio hii nimekuambia?
Subiri. Isome hiyo hadithi, isome.
Ya. Siwezi nikasoma hadithi nzima hapa.
Si mnamuona huyu?
Wewe ni Muislamu aina gani ambao unakataa hadithi ya Bukhari unasema kuwa hiyo haiko?
Si mnamuona? Si mnamuona huyu?
Ya. Hiyo ni kitu ya Google hiyo hadithi. I've told you the hadithi ndio iko hapa.
Hebu haya, peana maiki kidogo.
Siwezi nikaisoma hapa kwa muhadhara
Sawa, peana maiki, peana.
Rudia aya yake. Yaani wewe mzee umekuja na uongo hadharani. Tatizo ya Wakristo uongo mingi na huwa yani hamuna hata aibu mkidanganyana. Wapi Muhammad kaongeza Qurani? Muhammad anaambiwa na Allah angeongeza Qurani, mishipa yake ingekatwa yote. Wewe Muhammad hajaongeza chochote. Na Muhammad hata hajui chochote. Muhammad alikuwa anafunuliwa. Na Muhammad alikuwa anafunuliwa kitu ndiye anasema. Sasa wewe alafu nikufunze kitu moja wewe mzee, lazima utangulishe Qurani ndio hadithi ikuje. Hadithi haiwezi tangulia Qurani. Hiyo haiwezi. Kwa sababu Qurani ndio muongozo wa watu. Na wewe ungekuwa mjanja, ungekuja na hiyo hadithi Muhammad kaongeza aya. Lakini maneno yako hiyo kunja, weka kwa wallet, weka kwa mfuko ya nyuma. Soma hiyo.
Inasema hivi,
Usilete hapa maneno yenye ya kichwani wewe. Mambo ya kichwani ni ya football, si maneno ya Mwenyezi Mungu. Unajua nyinyi Sunday pastor anahubiri maneno yake kutoka mwanzo mpaka mwisho, ndio unataka kutuletea hapa sisi. Sisi tunataka proof, evidence. Ukisema Muhammad aliongeza Qur'ani, unatuambia ndio hii proof.
evidence
Lakini kama hauna, kaa kimya mzee. Soma hiyo.
inasema hawawi sawa Waislamu wanakaa wasiende vitani.
Hebu mpe.
Anayo
Umesema kwanza hiyo haya, nani anaambiwa ili iwe sawa Waislamu wote waende vitani?
Muhammad anaambiwa ya na Muhammad through Jibril.
Na anaambiwa na nani? Nasema hivi, Muhammad anaambiwa na nani?
Ya anaambiwa na Allah.
Peana maiki. Yaani leo mmeamua kuja kubishana.
kubishana tu.
Kubishana. Yaani wewe mzee, yaani umeamua kubishana live. Mzee, usibishane mambo ya Mwenyezi Mungu. Usibishane mambo ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa umeteleza kitu, unajua wewe umekuja kukaa hapo ukafikiria utaongea, alafu mimi nikuache. Ukiongea kitu yote nachukua. Wewe aya gani Muhammad kaongeza Qur'ani? Aya gani?
Ninarudia, ikiwa wewe ni Muislamu wa kweli, hadithi na Qur'an vitu viwili hivyo.
Nasema hivi, aya unayoona. Subiri, aya unayoona.
Ukipinga hadithi na useme kuwa haiko, basi wewe ni mgeni kwa Uislamu haujui.
Subiri, sijapinga, hebu nisikilize. Nisikilize mzee. Nisikilize. Ndio mimi ni mgeni.
Waislamu wakuelimishe.
Ndio, sikiliza vizuri.
Ya mtu akithibitisha kitu iko kwa hadithi
Nisikilize. Nisikilize wewe mzee, hapa si kanisani. Nasema hivi, wewe ukiwa hapo umesema kwamba Muhammad alifanya nini?
ya Aliongeza kwa Qurani.
Aya gani?
Ya hiyo aya kulingana na hadithi ya Buhari, Maktum aliongeza.
Aya gani kuongeza? Hiyo hadithi ni mpe maiki.
Maktum alimkumbusha Muhammad kuwa kuna vipofu pia kama nyinyi.
Mpe maiki. Muislamu patie Yusufu kiti pale. Peana maiki, peana maiki. Naomba Muislamu mmoja ampe Yusufu kiti pale. Hizo viti ni za Wakristo Waislamu. Mpe kiti moja, usione udhaifu kusimama. Mpe Yusufu kiti moja. Yusufu aweze kukaa. Hebu malizia hiyo haya. Tuchukue maswali mengine, tupewe wengine maiki pia walake.
Inasema haii sawa Waislamu wanakaa wasiende vitani isipokuwa wenye dharura. Hawawi sawa,
Sikiliza vizuri mzee, nikupe taarifa.
hawawi sawa.
Subiri Omari, aya hiyo inasema wale Waislamu ambao inawashika dharura waende vitani hawawezi kuwa sawa na wale wanaenda kupigana. Ndio?
Inasema hawawi sawa.
Na taarifa yako, huyo kipofu alienda vita. Ama unabisha? Hebu mpe maiki. Unabisha?
Hakuenda vita, lakini alimkumbusha Muhammad yeye ni kipofu.
Peana maiki sasa. Sasa peana maiki sasa. We bado sasa unasema umesoma, umesoma nini? Kwanza kabeba bendera. Kabeba bendera ya jihadi. Wewe unakuja kupinga hapa. Soma hiyo.
Inasema
Una lolote mzee, unataka tu kubabanya babanya na uongo na makaratasi unaandika mingi ambayo hakuna.
kupabanya.
Ukiitishwa proof huna. Huna proof mzee. Na nimekuambia tena narudia, hizo habari kwa Citizen wanazihitaji ndio upate taarifa saa moja. Lakini hapa tunataka maandiko. Ushindwe katika jina langu. Soma hiyo.
Inasema hawawi sawa na wale wapiganao katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zao na kwa nafsi zao.
Ndio. Ndio.
Inasema Mwenyezi Mungu amewafadhilisha katika cheo wale wapiganao katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zao na kwa nafsi zao.
Ndio. Mpe. Ndio. Mpe. Kwanza hao wenye wanapigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu wanatumia nini?
Amali zao
Na nini? Na nini?
na nafsi zao
Mungu amewafanya nini?
amewa ya
Mpe arudie.
Unaona kazi yenu kukuja kubishana. Umemuona huyu Muislamu, aya iko hapo inasomwa, lakini akirudiwa hajui chochote kwa sababu amekuja kubishana. Chalo, naomba ukae mahali rasta yako kidogo. Hebu Chalo, hapo mahali rasta yako. Kaa hapo. Ili Waislamu muweze kuelewa kuna watu wanakuja kwa hii meza kubishana, si kutaka kujua. Huyo mzee amekuja akaongopea, hana andiko. Sasa hivi andiko imesomwa, nimemuuliza hata hajui nini nasema, na niye katoa andiko. Wewe soma Biblia mzee, uliza maswali ya Biblia, maliza hiyo andiko.
Inasema Mungu, Mwenyezi Mungu amewafadhilisha katika cheo wale wapiganao katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zao na kwa nafsi zao kuliko kwa mali zao kuliko wakaao wasiende kupigana.
Ndio. Ndio. Sasa mzee, ukipata andiko Muhammad akiongeza Qurani, usitulia, aendelee nini kusoma, endelea tuone Muhammad aliongeza.
Inasema ingawa Mwenyezi Mungu amewaahidi wote kupata wema, lakini Mwenyezi Mungu amewafadhilisha wale wapiganao kuliko wakaao kwa ujira mkuu.
Ndio. Ndio. Usimpe maiki kwa sababu mzee anataka tu kubishana. Mzee usicheke, mimi sina time ya kucheka na maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sasa hivi unaweza kutoka hapa ukaenda ukakufa, na ile ni ulikuwa umekuja nayo hapa si ya kutaka kujua, ni ya kutaka kujioneshana wewe unaweza bishana na Waislamu. Sisi hatukuji kubishana, tunakuja kuelimishana. Wewe una haya Muhammad kaongeza Qur'ani, una hiyo umekosa, hiyo umekosa. Hatukatai hadithi, tunataka proof. Subiri kidogo, alete hadithi, si magazeti.
Alete hiyo hadithi tuisome.
Haya nini? Haya, patia Chalo maiki.
Kucheka mulete hapa tusome.
Usimpe maiki huyo. Wewe mzee tulia, mpe Chalo maiki Omari. Chalo, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Pia iwe nawe
Haya, asante. Karibu kwa mkutano. Mzee tulia, kuwa taratibu, kuwa na nidhamu. Miaka yako imekataa kurusharusha mikono. Tulia. Uliza swali lako Chalo.
Pia inaweza kuwa kubwa, sielewi vile mtaichukulia.
Ehe. Auliza tu swali, bora ni la dini, si ya matusi, haina shida.
Kuna mahali Quran inakaa kama ina contradict Bible,
Qur'ani na contradict Bible.
Ina contradict Bible,
Kivipi?
Na unapata kulingana vile inatokea hatujui ni kitabu gani ya kweli.
Aya gani hiyo?
For example, kwa mfano, hebu soma Quran sura ya 6, sura ya 6 aya ya 74.
Ati Qur'ani na contradict Biblia.
Yaani unajua tunatafuta by the way, tunatafuta ukweli mahali huko, na tukitafuta ukweli mahali ukweli upo, kuna hapa vitabu mbili hapa kwa meza kuna vitabu mbili, Biblia na Qurani.
Haya, patia kusomea.
Na tunatafuta ukweli mahali uko, ukweli uko kwa Biblia ama uko kwa Qurani? Simple and clear. Na ni kitabu gani tunapaswa kufuata?
Ni Qur'ani tunafaa kufuata.
Sijui ni gani, ni Qurani hapa ni Biblia, lakini tutajua kama tunaendelea, tusomewe tu.
Ndio mimi ndio tunasomewa, lakini mimi najibu mwongozo wa mwanadamu duniani kwa muda huu ni Qur'ani.
Na mimi naamini ni Biblia.
Mimi sijakataa, ila kama unaamini ni Biblia, si Musa alipewa Torati?
Naam.
Daudi kapewa nini?
Zaburi,
Isa Yesu kapewa nini?
Injili.
Biblia kapewa nani?
Si nikompania hizo vitabu.
Aliyesema ikombainiwe nani?
Kwani yale Qurani nani alicombine? Si watu.
Qurani ina combination, Qurani ni moja. Qurani ni moja, lakini wewe umeniambia Torati iko kwa Biblia, Zaburi iko kwa Biblia, Injili iko kwa Biblia. Nikakuuliza aliyesema ikusanywe pamoja nani? Kwa sababu kwanza ukisema jina Biblia ni Biblos, si ndio? Biblos, si ndio?
Hebrew ni in the Old Testament, in the New Testament is in Greek.
Ndio, inamaanisha mkusanyiko wa nini?
Wa vitabu.
Waliokusanya kina nani?
Ni vile vile tu kama vile Qurani ilikusanya ya kina hao wazee waliokusanya Muhammad wao.
Hebu muoneshe huyo kwa kitabu cha Biblia. Waliokusanya Biblia hawajaficha.
Wajaficha kitu.
Hajaficha.
Yaani wewe Chalo leo utoshanishe Biblia na Qur'ani. Biblia ni ya mzungu. Biblia kama Italia wangetokea Paulo akungekuwa na Biblia duniani. Soma hiyo.
Inasema hivi, hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Na umsongezee vizuri. Wenye Biblia hawajawacha chochote. Hebu muoneshe vizuri.
Inasema hiyo kazi yenyewe
Sikiliza, ambao walitafsiri Biblia kwa kutoka Kiingereza kuleta kwa Kiswahili walikuwa Zanzibar, mabishopu 40. Wanasema kazi ya kubadilisha Biblia haikuwa rahisi.
hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ndio.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janimu mbalimbali za nchi hii.
Ndio.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba
Hebu mpe. Kwa mfano walikuwa wanafikiria nini? Maana ya kufikiria Chalo?
Kuthingi to think,
Kutunga. Mpe maiki. Maliza.
ilikuwa hapana budi kufikiri ya kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Ndio. Au mpe. Kwanza ukisikia mtu anasema Mungu au Bwana Mungu, ni watu walifanya nini? Chalo.
sio kufikiria.
Rudia tena. Rudia tena.
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ndio.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janimu mbalimbali za nchi hii.
Ndio.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba
Zee. Mpe. Walikuwa wanafikiria nini?
Hiyo ni tafsiri.
Mpe maiki Chalo.
Hii sio Biblia by the way.
Takbiri Waislamu. Waislamu kunja ngumi. Unajua Waislamu huyu ni kasisi huyu. Si mnasikia mpaka sauti yake inakuwa imenyongwa ni kama imewekwa piano. Allahu Akbar, lakini hawana chance Waislamu. Nyinyi mnayo, piga takbiri. Takbiri Waislamu.
Allahu Allahu Allahu,
Takbiri Waislamu. Takbiri Waislamu. Atichalo anasema hiyo sio nini?
hata si Biblia inasema litakapopigwa chapa katika Agano la Kale kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hili, pia maelezo ya majina ya watu wote
Malizia. Kutakuwa safi. Sikiliza Chalo sasa tena majina ya watu wote ambayo iko kwa Biblia mpaka jina Yesu.
na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena.
Ndio. Hey. Mpe.
Anayo
Ati majina yote ya Biblia na ya watu ilikuwa yafanywe nini?
Kufikiriwa
Maneno ya Mungu inaweza fikiriwa.
sio kufikiriwa. By the way, from Genesis to Revelations, leave alone hii maandiko imeandikwa hapa kando. From Genesis to Revelations, hiyo maandiko imeandikwa hapo,
8:8 Yeremia, mpatie huyo.
iliandikwa
Ndio hiyo imeandikwa, si ungeuliza mahali imeandikwa.
na watu waliokuwa wamenenewa na Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu,
Walioandika nini?
walioandika Biblia.
Andiko gani? Hapa nimekuambia ukiongea mimi unanipea proof. Proof gani walioandika Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu? Wapi haya?
Kwanza ni Second Peter,
Hakuna. Second Peter. Hebu subiri wewe Chalo. Second Peter.
mahali Yusufu naongea juu ya wenye waliandika Biblia walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Lazima hakuna ikipatikana tunatubatiza.
Iko
Unabatiza hao Waislamu wote. Tena tunaanza kuimba nyimbo kweli. Kuimba nyimbo hapa hapa na wewe saa hii. Naruka ruka kwa sababu nimeokoka, Yesu Kristo akirudi Sayuni nitaingia. Si ndio mnaimbaga? Kweli ni nyinyi. Nasadiki, nasadiki, ninasadiki, nasadiki kwa Mungu Baba, ninasadiki, nasadiki, nasadiki. Hakuna kitu Chalo unatoa. Mpe huyo nikuoneshe nani akaandika Biblia.
wacha nikuonyeshe,
Mpe kwanza kidogo kabla utafute 1:25 wa Korinto wa kwanza.
1:25 Wakorintho ni wa kwanza
Ndio. Hebu muoneshe walioandika Biblia wanasema nini.
wanasema hivi,
Yaani wewe leo unataka kubishana na Doctor of Divinity.
Doctor of Divinity
Wewe.
Paulo inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, una hekima zaidi ya wanadamu.
Soma hiyo. Ndio. Ndio. Ati nini? Nini?
Upumbavu wa Mungu anayo.
Mpe. Ukumbavu gani Mungu ako nayo Chalo?
sio pumbavu.
Rudia tena, mpe maiki. Mpe maiki.
Inasema
Kwanza anakuongeza ingine, funika hiyo 23:17 Isaya.
Yaani nyinyi mnakuja hadharani kutukana Mungu mkumbavu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Nyie Wakristo nyie ndio nikawaacha mimi. Soma hiyo.
Haya, kitabu ni Isaya.
Ehe. Akichalo, wewe Chalo, Biblia inakupeleka jehanamu direct. Kwa sababu kwanza wewe Biblia uiamini au uifuati. Biblia inasema usujudu, wewe unapiga magoti. Haya hauna. Wewe unafuata Warumi. Yesu anatoa hekaluni viti na meza, nyinyi mmeweka viti, meza, stool, stairs. Soma hiyo Omari.
Inasema hivi, hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
Ehe. Safi. Mpe Chalo. Bwana ni nani Chalo?
Mungu.
Safi, maliza.
Inasema Bwana ataizuru nchi ya Tiro, atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu.
Safi. Mpe. Ati Mungu atafanya nini?
Rudia.
Hujasikia, rudia. Rudia.
Inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake.
Ehe. Ndio. Safi. Kwanza Mungu utaniambia anakuja alipwe na nani? Ehe.
Inasema atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu.
Ndio. Na mpe.
Ana
Ati Mungu atakuja afanye?
Sio Mungu.
Rudia tena, rudia tena Chalo. Chalo. Wewe Chalo. Wewe Chalo. Chalo wewe una lolote rafiki yangu. Biblia si maneno ya Mwenyezi Mungu. Biblia 1:7 Warumi.
1:7 Warumi.
Alafu Chalo anaruka ati Mungu anafanya ukahaba, anasema si Mungu. Na nimekuuliza ni nani, ukasema ni Mungu. Wewe. Hiyo ndio maneno yenye sisi tuliona hatuwezi kuvumilia, tukaona hakuna haja ya kubishana, tukaacha. Na hata Rasta anajua hiyo. Ukimpa sasa unasikia enyewe hapo waandishi walikosea. Soma hiyo.
Inasema kwa wote walioko Rumi,
Sikiliza Chalo wewe. Biblia inasifu wote walioko Roma, hapa si Vatican. Ehe.
wapendwao na Mungu, waitwao kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu, kwa Bwana na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Safi. Ndio. Safi. Unaona Paulo aliwaletea kwanza, mnashukuru Yesu ndio mfikie Mungu. Na makanisa yote mpaka ya huyu jamaa wangu anaitwa Daudi, huyu Yusufu, huyu Rasta yako na Wakristo wote hawasemi Mungu. Ushawahi kusikia Muislamu akisema kwa jina la Mungu? Ushawahi kusikia? Mungu ashawekwa pembeni na Wakristo.
Hakuna.
Wamemweka Yesu hapa kiumbe cha Mungu kwamba ndiyo Mungu. Soma hiyo.
Inasema kwanza namshukuru Mungu.
Si unaona hata Rasta anasema Yesu ni Mungu akiwa kwa tumbo ya Mariamu, Mariamu Mungu wake alikuwa nani? Soma hiyo.
Inasema kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili ya nyote, na kwa kuwa imani
Safi. Ndio. Ndio.
yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Imani ya Warumi mpe.
Anaya
Kumbe nyinyi Chalo mnahubiri imani ya wapi?
Sio ya Warumi.
Yaani wewe unabishana na Biblia.
Ilianzishwa na Yesu Kristo, ya Ukristo.
Imani gani? Yesu.
Naam.
Yesu akiwa duniani hakuna kitu kama Ukristo. Ukisikiliza Chalo, subiri kidogo.
By the way, Christ is, by the way,
By the way.
Christ,
Unaona Chalo ni muongo mpaka maneno inakataa kutoka kwa mdomo.
Christ, sikiza, sikiza, Christ, from the word Christ we get the word Christian.
Ndio, hiyo ni jina. Sawa.
From the word Christ we get Christian.
Ndio. Wapi sasa? Kwa sababu Wakristo kwanza wametokea after miaka 12 Yesu kupaa. Unajua hiyo wewe?
Sasa wacha tukujibu hizi swali ulikuwa umeniuliza hapo before.
Gani?
Hii ya useme.
Ala, Mungu atakuja kufanya nini?
Hebu rudia hiyo maandiko mahali iko.
Rudia, mpatie huyo mpatie huyo, mimi sijui mahali iko.
Ndio nione. Ndio nione naongea juu ya nini. Rudia tu.
Haya, mpe maiki.
Mwambie mahali iko arudie.
Mpe maiki. Waislamu, hebu niwaone Waislamu. Waislamu wangapi? Waislamu, asante. Wakristo wangapi wako hapa? Hii ni bandia, hakuna kitu. Yuko wapi? Wewe uko sawa. Yuko wapi? Huyo muache huyo. Mwacheni huyo. Huyo ni buku msumu. Waislamu, hebu tulieni Waislamu. Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu naona tunaenda vizuri. Wangapi? Sina kujibu. Si umesema mimi nimeko. Si umesema nijibu. 22:9 Ufunuo.
22:9 ni kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana wa Zebedayo, inasema hivi na Naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Ndio.
Inasema naye akaniambia, angalia usifanye.
Ndio. Hebu tusonge nyuma hapa. Waislamu tusonge nyuma kidogo. Tafadhali tu. Tusonge nyuma tu ama tuchuchumee. Soma hiyo.
Inasema naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mgeni wako na wa ndugu zako manabii na wale washikaa maneno ya kitabu hiki,
Ndio. Ndio. Angalia hapo wewe. Sisi niangalia, angalia Biblia.
na wale washikaa maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Mpe mic.
Anaye
Tunaambiwa kila mtu anashika Biblia afanye nini?
Asujudie Mungu kabisa.
Wewe unasujudia Mungu vipi?
Mimi kusujudu kwangu najua nasujudu kivipi.
Vipi?
Nataka nikuonyeshe wewe.
Mimi nataka uniambie vipi?
Mimi kusujudu kwangu napiga magoti, ninapiga kichwa chini na sujudu.
Vipi vipi vipi? Kupiga magoti ni hivi.
Nateremsha
Aje, hebu tuoneshe.
nikuonyeshe. Hai. Wewe ni nani?
Mpe huyo. Angalia, angalia, sikiliza, unajua maana ya kusujudu ama hujui?
Jibu. Kusujudu mimi najua vizuri sana.
Ni kufanya nini?
Kusujudu nataka nikuonyeshe wewe.
Ndio nauliza ni kufanya nini?
Nikuonyeshe ukiwa nani kwa nini?
Ni kufanya nini? Ni kufanya nini kusujudu?
Mimi najua unapiga magoti, umepiga magoti hivyo na kuteremsha chini.
Hivi ndio kupiga magoti. Vipi hivi?
Sasa nakuuliza unataka.
Subiri ndugu yangu.
My question is this one.
Subiri kidogo.
Biblia unaiamini au huiamini?
Nimekuambia hivi, naiamini kwa kuwa inasema, subiri, naiamini kwa kuwa inasema kila mtu anayeshika afanye nini?
Listen to me.
Afanye nini?
Kwa hivyo kama unaamini Biblia, unaamini Biblia sawa? Kwa hivyo sinagogi ni ya Shetani, sio ya Mungu.
Wapi andiko? Wapi? Chukua maiki, chukua maiki.
Ufunuo 3:9.
Soma. Harakisha kijana tumalize. Hakuna kitu uko nayo wewe. Ati swali huwezi jibiwa. Umeona ukisujudu mimi ni faidi. Wewe tunasujudu. Unasujudu, yani wewe ni Muislamu kwa mlango ya nyuma. Soma hiyo. Harakisha kijana.
anasema 3:9.
Ndio nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao ni Wayahudi na bali wasema uongo.
Inasema kama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasemao uongo.
Ndio. Bali ndio.
Anaye
Kwa hivyo unasikia umekupa walio sinagogi ambayo ni ya Shetani.
Na nani hao?
Wayahudi.
Mimi si Myahudi, mimi ni Muislamu.
Wewe ni
Hauna kitu. Takbiri Waislamu. Takbiri. Hebu ngoja nikuletee kijana mdogo. Subiri. Mimi siwezi. Nimechoka, ngoja nimpe mwalimu wangu aweze kukufanya kidogo hapo kazi kidogo, kwa sababu unakubali tena unapinga. Karibu shekhe.
Kwanza Waislamu, hebu tufungue uwanja. Unajua mimi na uwanja kidogo sipendi. Uwanja kidogo, tuemke pale chini kabisa, pale ona hapa hapa hapa. Hapa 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 hapa. Hapa pale hapo hivyo fungua. Pale fungua tu. Au tutemkeni tu chini kabisa. Sote tutaona. Unaona hii line. Nataka watu wote wamekanyaga juu wateremke chini ndio tuendelee. Ukiona tu hatuendelei, bado kuna mtu amekanyaga hapo juu. Basi na mimi nazima mic. Nikiona tu hatuendelei, nawasha mic sasa ile sioni mguu hapa juu.
Leo nachukua paka na reflection. Nasikia raha kuchukua paka na reflection. Bas.
Mimi bado naona mguu hapa juu. Nikiona tu bado, ujue tu bado kuna mtu yuko hapo juu. Sasa iko sawa. Sasa Waislamu, kwanza naona pale Sheikh Anwar amefika. Na tuko na shehe wetu naye pia alikuwa amekuja kitambo kidogo. Nataka nimpatie dakika 5 tu peke yake. Awape na saa 2 3 atusomee dua alafu tumkaribishe Anwar. Ama sivyo? Si muhadhara iko sawa? Ama iko sawa?
kabisa,
Wangapi wanasema iko sawa?
kwa sawa.
Mashaallah, takbir.
Allahu akbar.
Haya, ustadhi shekhe wetu Maulana Said AbdulMajid, wacha aje hapa kidogo atupatie dakika 5 kidogo, nyoyo zetu zitengezeke, alafu turudi kwa hawa bwana tuwatengeze vizuri. Anwar hiyo watengeze mpaka wakuwe line, wanyoke hivi. Wote wakitoka hapo wanapiga shahada. Huyu wa kwanza kwanza mbishi, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kanisa ifunguke. Wakienda kesho hakuna mtu. Haya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلق الأرض والسماء، الحمد لله الذي بيده بركات وشفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, amma ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nazo, na neema kubwa kuliko neema zote ni neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na imani ya kwamba kila Muislamu aliyekuwa hapa akiwasikiliza hawa ndugu zetu wanavyotapatapa kutafuta haki, basi kila mmoja anajua ana nini. Kama wewe una la ilaha illa Allah, ni lazima kwako kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mimi sintokuwa mrefu, kama nilivyopewa dakika 5, naomba niwakumbushe mnafanya nini hapa. Kuna watu hawajui. Kuna mtu umekuja tu kusikiliza, lakini hujui unafanya nini hapa. Kilichotuleta hapa na kilichokusanya nyote hapa ni kuinua kalima ya la ilaha illa Allah. Wallahi billahi tallahi, Allah shahid, siku ya Kiyama kuna mtu ambaye yuko hapa atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kitakachomtetea ni kitu kimoja tu: ya Rab, siku moja nilisimama nikatetea neno lako ya Allah. Nakumbuka siku moja tulikuwa katika safari juzi, nafikiri nilikuwa na Sheikh Athman Abbas, na hili jambo lilinisikitisha sana, na lazima niwaambie ili mjue hii kazi mnayoifanya ya kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika njia mbalimbali, wenye kuzungumza, wenye kusikiliza, wenye kutoa sadaka zao, kwamba hii kazi hamfanyi bure. Kuna sehemu tulienda mbali kidogo na tukampata mtu mmoja kama hawa tu, tukawa tunamzungumzia sana Yesu, tunasema Yesu si Mungu, Yesu si mwana wa Mungu na maneno mengi. Akatokea mtu mmoja akatuuliza swali moja. Hilo swali mimi lilinivunja nguvu kabisa. Jamaa aliuliza, na huyo Muhammad sisi mbona hatumjui? Salamu alaikum. Jamaa aliulizaje? Muhammad mnayemsema sisi hatufanyi nini? Hatumjui. Asma Abbas ni shahid. Alisema Muhammad hatumjui, na nikitazama pale karibu niliona takriban 99% ni Waislamu, lakini huyo mtu hamjui Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yatakikana tuelewe hii kazi tunayoifanya ni kazi aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndio kwa maana Allah akatumia kauli nzito katika Qur'ani akasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Allah hakusema waman afdal, alisema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani min almuslimin. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ahsanu, na wale ambao ahsan, wenye maneno mazuri ama maneno yenye kupendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama hakuna anayewazidi maneno mazuri, maneno yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimman daa ila Allah, kuwaliko wale wanaowaita watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kazi ya anbiya, hii ni kazi ya mitume waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walipewa cheo chema, wakapewa kauli njema, wakapewa kitu ambacho wakikifanya watakuwa ahsan kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambacho na sisi tukikifuata tukikifanya tutakuwa sisi ni ahsan kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, kuambia hawa waje katika Uislamu, wala hatupoteze wakati. Kuambia hawa Yesu anayemuita kwamba ni Mungu, siku ya Kiyama atakuja kujibu maswali. Allah anasema katika Qur'an, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Allah Azza wa Jalla siku ya Kiyama atamuuliza Yesu, أأنت قلت للناس, wewe Yesu, wewe ndiye uliwaambia watu. أأنت قلت للناس, wewe ndiye uliwaambia watu Kwamba wakufanye wewe na mama yako kuwa miungu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunapokuja kuambia haya watu hawa, ni tunatimiza ahadi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliianzisha, ambayo kila Muislamu yamtaka aifanye kazi ili arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa katika wale Allah alosema wallahu yuhibbul muhsinin. Namalizia kwa aya hiyo hiyo, Allah anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan. Baada ya kuwaita hawa haitoshi, tufanye matendo mema. Matendo mema ni gani? Ni sisi kuisapoti da'wa, ni sisi kusapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi aliyoifanya Mtume. Tuongeze tofali yetu hapo juu kwa kazi aliyoifanya Mtume. Na ni kweli hata tufanye nini, aliofanya kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kufikia hata robo, lakini kile kidogo tunachokifanya ni katika amali zetu njema, huenda siku ya Kiyama tukalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamalizia Allah akisema waqala innani minal muslimin. Baada ya sisi kuwaita watu katika njia ya Allah, kuwaelekeza katika haki na kuwaonyesha wapi palipokiza na wapi palipo mwanga, basi sisi tubaki tukiwa Waislamu sahihi, tukiwa sisi ni Waislamu sahihi, Waislamu kamili, na tukawaita watu katika njia ya Allah na tukafanya mema, basi sisi tutakuwa ni katika wale watu wenye kuwa ni ahsan mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila aliyeko hapa Allah amfanyie wepesi katika dunia yake na akhira yake. Hii kuja kwenu kusimama, hata kama hujatoa sadaka hata shilingi moja, lakini ile kusema Allahu Akbar, wallahi malaika wanashuhudia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama tusije tukaonyeshwa kwamba tulifanya hayo yote kwa riaa. Tunamwomba Allah ajalie kila yote aliyetembea kutoka kwake, kutoka kazini kwake, kuja hapa kwa ajili ya kuisimamisha la ilaha illa Allah, hii la ilaha illa Allah itutetee siku ya Kiyama. Allahumma amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al allahumma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma zayyinna bi zinati al-iman wahdina hadiyan muhtadin. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala wa daraki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da. Allahumma ya bari'u al-anam ويا مبرئ الآلام ويا حي يا قيوم لا ينام، نسألك بحبيبك الرفيع المقام الشافع المقبول يوم الزحام سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وبالملائكة الكرام ومن صلى لك وصام وطاف بالبيت الحرام وقام لك أتم القيام، أن تزيل عنا الشكوك والأوهام وجميع الأمراض والأسقام وحب الحطام والجدل والخصام وكل مكروه وحرام، وأن تحلينا بحسين الأوصاف وتؤمنا مما نخاف بالخفية والألطاف يا الله يا لطيف. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo tushapata sasa chakula cha roho. Tunarudi sasa pale. Hapa namkaribisha Anwar, hata sasa kuchukua maswali, wacha mwenyewe achukue. Maanake nikichukua hapa tutaanza kuzungushana. Kwa hiyo moja kwa moja pia mpaka Ukristo ivunjike. Leo tukitoka hapa kuna Mkristo, sote tunaingia msikitini.
Haya, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mashallah, Sheikh Allah mpatie baraka na jaza na janna. Haya, tumpatie nani? Oh, huyu uko tunaongea naye, mpatie huyo mwisho yeye. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Martin.
Kanisa yako?
Mimi ni Mkristo.
Hauendi kanisa?
Kanisa naenda.
Unaenda kanisa gani?
Sihubiri kanisa mimi.
Nauliza, unaenda kanisa gani?
Sihubiri kanisa, nahubiri jina la Yesu Kristo.
Unahubiri injili wapi?
Nahubiri kanisani.
Inaitwaje kanisa?
Wacha uliza inaitwa aje? Naenda kanisa.
Oh, wewe uendangi kanisa?
Kanisa ni kanisa bora tu imesimama na jina la Bwana.
Unaendanga kanisa? Nani alikwambia uende kanisa?
Ati nani aliniambia? Nani alikwambia na msikiti?
Mpe huyo Luka 4:16.
Luka 4:16 inasema hivi:
Soma hiyo. Mbishi huyo.
Hapo amekasirika, anataka kupasuka. Haya, usinikasirikie mimi. Hakuna andiko kwenye Biblia ya kukwambia wewe uende kanisa, hakuna.
Hakuna.
Soma hiyo, uliambiwa uende wapi? Soma hiyo.
Inasema akaenda Nazareti, akaenda Nazareti, akaenda Nazareti,
Ehe. Ati nini? Ati nini? Yesu alienda Nazareti. Kule Nazareti kuna nini? Endelea.
hapo alipolelewa.
Na huko ndo mahali Yesu alilelewa.
Na siku ya Sabato
Ilipofika siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ikifika siku ya ibada, desturi ya Yesu ni kuenda katika sinagogi. Mpe
Anayo
swali na kuuliza, aliyekwambia uende kanisa nani wakati Yesu alikuwa anaenda katika sinagogi?
Sinagogi wakati huo
Sijauliza hiyo, nauliza hivi, ikiwa Yesu desturi yake ni kuenda katika sinagogi kufanya ibada, wewe unaenda kutafuta nini kanisani?
kanisa sikuwa.
Oh, kumbe wakati wa Yesu kanisa haku? Wakati wa Yesu kanisa haku? Sijibu.
Akasema hivi,
Ashanielewa. Kumbe kanisa ni bid'a, hata Yesu hajui. Kumbe hii ni bid'a, hata hakuna kwenye Biblia, hakuna kwenye maandiko, ni kitu mlijitengenezea baada ya Nabii Isa kuondoka. Mpe huyo, sikiliza hiyo, subiri wewe. 26 21 ngapi ile? 7:24 Mathayo.
7:24.
Yule anayesikia mafundisho yangu na kuyafuata. Sikiliza hiyo, mafundisho ya Yesu ni watu waende katika sinagogi. Sinagogi Kiswahili ni msikiti. Hajawahi sema watu waende kanisa. Huyo haendi sinagogi na hafuati mafundisho ya Yesu. Yesu anasemaje? Soma hiyo.
Aya inasema hivi, basi kila asikia maneno yangu
Ehe. Yesu anasema kila anayesikia hiyo mafundisho yangu, hiyo maneno yangu na akayafanya, akaenda msikitini au akaenda sinagogi,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
anafananishwa na mtu mwenye akili. Kwa kuwa huyu hataki kuenda huko, anaenda opposite, anaenda church. Yesu anasemaje? Enda 26.
Inasema na kila asikia haya maneno yangu
Kila anayesikia kama huyu Martin amesikia na amekataa kuenda sinagogi, amekataa kuenda mosque, anaenda church.
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ati nini?
Atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ati nini?
Atafananishwa na mtu mpumbavu.
Mpatie, mpe.
Anaye
Yesu anasema ukienda kanisani ukakataa kuenda sinagogi, wewe ni nani?
unataka kumaanisha Yesu ni Muislamu?
Kwa sikuwa Muislamu tena imamu, tena imamu.
Yesu ni Muislamu?
Sababu ulikuwa kwa swali.
Ilikuwaje?
Subiri Martin kidogo.
Listen to me. Nisikize. Nisikize hata mimi.
Mpe arudie.
Nisikize hata mimi.
Ngoja arudie kwanza.
Nimesikia vile amesema.
Mpe arudie kwanza.
Nimesikia.
Umesikia nini?
Nimesikia.
Inasemaje?
Amesema mwenye amekataa kwenda sinagogi anafananishwa na mtu mpumbavu.
Ehe. Na mtu? Kwa hivyo leo umekataa kwenda ukaenda church, wewe ni nani?
Kisa. Sawa, ni mpumbavu. Kisa.
Ati wewe ni nani?
Na mimi nisikize.
Kwa hivyo ili uwe na akili, nisikize, ili uwe na akili unafaa kwenda msikiti.
Tumeongea na mimi.
Haya, ongea sasa.
Nasomea Mathayo 16 mstari wa 18.
Hiyo nishakumaliza. Unasoma nini?
Mathayo 16:18.
Mpe asome. Anasema Mathayo 16:18.
18 inasema Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Raha kabisa. Soma hiyo.
Inasema nami nakwambia wewe ndiye Petro.
Nami wewe sikiliza, Yesu anasema hivi, wewe nisikilize vizuri sana. Nami Yesu nakwambia wewe Petro. Nani? Petro.
Petro.
Endelea.
Inasema juu ya mwamba huu
Juu ya mwamba huu, Petro ndo mwamba. Juu ya mwamba ambao unaitwa Petro.
nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Saka safi kabisa. Mpe. Mpe.
Umesikia Yesu anaambia Petro ya kwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Sawa kabisa.
Sasa kanisa ni msikiti.
Kwa hivyo kanisa imejengwa juu ya nani?
Na kuuliza kanisa
Sawa, sikatai. Kanisa imejengwa juu ya mwamba ambaye anaitwa nani?
imejengwa juu ya mwamba. Hayasema Petro.
Mpe arudie andiko.
Amesema ya kwamba
Mpe arudie, mpe arudie. Mpe. Rudia andiko.
Inasema hivi, nami nakwambia
Ehe. Nami nakwambia
wewe ndiwe Petro,
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba, mwamba ni jiwe kubwa.
na juu ya mwamba huu
Juu ya mwamba huu ambaye Petro tafsiri yake ni jiwe au mwamba. Juu ya mwamba huu
nitalijenga kanisa langu.
mpe.
Ana
Mpe.
Kuna mahali imetajwa hapo?
Inasema hivi.
Amesema ya kwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Juu ya mwamba yupi? Subiri. Juu ya mwamba yupi? Mwamba huyo ni nani ametajwa?
Anasema kwamba nitalijenga kanisa langu.
Juu ya nani?
Kwa hiyo sio kanisa la Petro.
Sawa. Juu ya nani?
Juu ya mwamba huu.
Ambaye anaitwa nani huyo?
Sio Petro.
Sio Petro.
Kuna mahali ametaja Petro.
Aya, sawa. Amesema nitafanya nini?
Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Sawa, Kiswahili sasa. Nikisema nitafanya, nimefanya.
Utafanya. Nitalijenga. Nitalijenga.
Ni baada wapi alijenga?
Baadaye.
Leta andiko.
Hayo anasema uongo.
Leta. Leta. Leta.
Sawa.
Leta.
Nisomee katika kitabu cha Hesabu 29 mstari wa 19.
Kitabu gani? Asoma. Hesabu yuko nyuma wakati wa Musa. Soma tusikie Yesu anajenga kanisa. Hakusema nimejenga. Yeye anasema nita future. Wapi alifanya? Soma hiyo.
Anasema 23:18 inasema hivi, naye atafunga midhali yake, akasema, ondoka Balaki ukasikilize, nisikize ee mwana wa Sipora.
Inasemaje? Naam. Naam.
19 inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Naam. Kabisa.
Umesikia kwamba amesema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba, na hapo kumesema kwamba tazama, Mungu sio mwanadamu aseme uongo.
Uongo kweli. Sasa nisikize vizuri eh? Kumbe Mungu si nani?
Sio mwanadamu aseme uongo.
Aseme uongo. Huyo aliyetuambia nitajenga kanisa ni Mungu, ni binadamu?
Huyo aliyosema atajenga kanisa ni Mungu, hakuna mwanadamu.
Sio binadamu. Kwa hivyo Yesu sio binadamu, sio binadamu.
Yesu ni Mungu. I believe that.
Sawa, Yesu sio binadamu.
Yesu ni Mungu.
Kwa hivyo si nani?
Yesu sio mwanadamu.
Okay, Biblia ikisema na wewe useme tufuate nani?
Tunaye mwombezi kwa Baba, mwanadamu Yesu Kristo anakimbia huko.
Tumfuate ya kwamba Yesu,
Nisikize wewe. Biblia ikisema, wewe umesema Yesu si nani Waislamu?
2:5. Oh, sorry. Yaani watu mapito yake yote najua hapa hakuna mwalimu.
Si binadamu. Sikize, umesema Yesu si nani?
Biblia inasema ya kwamba Mungu sio mwanadamu.
Yesu sawa. Mimi nikauliza, je, Yesu ni mwanadamu? Akasema si nani?
Yesu ni Mungu, sio mwanadamu.
Si nani? Wewe umetuambia Yesu si binadamu. Sasa tunauliza Biblia, mpe huyo Biblia tusikie inasemaje.
Ni Mungu alijifanya mwanadamu.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Haya,
Wacha Biblia ikujaji.
Wafilipi 2:5 na mimi.
Wewe umesema Yesu si binadamu.
Na mbona asiseme Qurani?
Qurani hizi tetea Uislamu.
Sasa tunauliza Bible, wewe Bible unasemaje?
Qurani.
Yesu ni binadamu si binadamu? Soma hiyo.
Inasema kwa sababu
Inasemaje? Wewe sikilizeni, sikilizeni
Tunaye mwombezi kwa Baba. Ah, wewe Waislamu nyamazeni.
kwa sababu Waislamu Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja mmoja mmoja, Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja
Mungu ni ngapi? Endelea. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ngapi?
mmoja, mwanadamu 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 mwanadamu, Kristo Yesu.
Endelea. Ati nini? Ati nini? Ati nini? Nani? Hiyo inaisha knockout. Rafiki yangu usishangae, bado hujasikiliza, mpe arudie usikie vizuri. Alikuwa sokoni. Huyu alituambia Yesu si binadamu. Sasa tunasoma Biblia inasemaje? Soma hiyo.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja
Waislamu tunaambiwa Mungu ni ngapi?
mmoja mmoja, Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja
Allah ni ngapi? Endelea. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, yule anayeleta information kwa wanadamu kutoka kwa Mungu ni ngapi?
mmoja, mwanadamu mwanadamu mwanadamu, Kristo Yesu.
Moja. Endelea. Ati nani? Ati nani? Endelea. Mpe. Biblia inasema Yesu ni nani?
Yesu sio mwanadamu.
Waislamu, takbir! Takbir! Lazima upinge Biblia. Must. Ukikubaliana na Biblia unasilimu, lakini ukisema sikubaliana na Biblia unakuwa Mkristo. Anarudisha microphone mwenyewe bila kulazimishwa. Takbir! Microphone kusikia ile. Takbir! Wuxuu dhahay Nabi Ciise bini aadam maaha, waa ilaah. Aayad baan soo saarnay, way dhahday Nabi Ciise muxuu yahay? Bini aadam. Yesu ni binadamu. Hiyo imekamilika. Sahii ni stress, pressure, sukari, majani imepanda. Sio mimi, it is your own Bible. Sio mimi, rafiki yangu, sio mimi. Usikasirikie mimi, kasirikia Biblia yako. Takbir! Na ala khawataka.
Tusumbua. Sasa kataa hiyo Biblia yako. Waislamu, raha sio raha? Raha sio raha? Nimemaliza, naenda next question.
Ni maneno tu. Kwa maneno unakuwa Muislamu, hauhitaji maneno mingi. Ni kusema tu maneno, baada ya kutamka ile maneno ushakuwa Muislamu. Kwa hiyo nitasema maneno na wewe utarudia. Sawa? Bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Bas, hapo tayari ushakuwa Muislamu. Maana yake nakubali, nakiri kwa moyo wangu, nikitamka kwa ulimi wangu kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja ambaye ni Allah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ukishakubali shahada, maana yake umekubali vitu vitatu. Kwanza, umekubali ya kwamba Mungu ndiye muumba wa kila kitu, Mungu ndiye mwendeshaji wa kila kitu. Pili, umekubali Mungu ndiye mwenye kuabudiwa pasina ya chochote kile kingine, yeye peke yake. Tatu, umekubali sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa tayari wewe ni Muislamu. Sawa? Walikuwa wanakuita nani?
Alikuwa aniita Kim.
Eh?
Kimani Kim.
Kimani. Kimani ni jina la ukoo, si ndio? Jina la mtaani walikuwa wanakuita?
Arnold.
Arnold Schwarzenegger. Sasa ukitaka kuwa Muislamu unaweza ukabaki na jina lako, sio tatizo, lakini ni vizuri kuwa na Islamic identity. Unaweza penda uitwe nani katika Uislamu? Kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Ismail.
Nachagua Muhammad.
Unachagua Muhammad. Haya, kwa hiyo kuanzia leo wewe ndio Muhammad nani?
Kimani.
Kimani, si ndio? Kuanzia leo wewe ni Muhammad Kimani, si ndio?
Kimani,
Kwa hiyo inshallah wewe tayari ushakuwa Muislamu, tunaomba Allah akuongoze na muhimu ni kujifunza Uislamu. Sawa, baada ya hapa inshallah watakuonyesha mwalimu ambaye atakuwa anakufundisha Uislamu. Sawa?
Kweli.
Inshallah.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.